Kama ulihisi Wema Sepetu pamoja na msanii Whozu wameachana, na kama wameachana basi hawawezi kuongea ama hawawezi kurudiana, nikwambia kwamba imekuwa tofauti. Wema siku leo ameingia mtandaoni na kushangaza umma baada ya kushare picha ya Whozu, huku kukiwemo na story nyingi tu ya kwamba wawili hawa wameachana kutokana na Wema kuendelea na mambo yake kivyake vyake, huku Whozu pia akiendelea na mambo yake kivyake vyake. Nakumbuka lile sakata zito kabisa mtandaoni la Whozu kujitoa katika record label ya Too Much Money ambayo liliibua hisia nyingi za watu humo, wakihusishwa Vunja Bei, Frank Knows ambao ni kaka yake, na wengine wakidai ya kwamba kuna namna hivi wamekuwa wakiingilia mapenzi yake na Wema, ambapo wamepelekea mpaka mapenzi yamevunjika na vitu vya namna hiyo. So hayo ni mastori ambayo yalikuwa yakiendelea huko mitandaoni, japo Whozu wala Wema hawakujitokeza hadharani kusema chochote kuhusu kuachana kwao ama kuendelea kwao. Sasa baada ya hizo rumors kushika kasi sana mtandaoni, anakuwepo mengi. Leo Wema ameshare picha ya Whozu na kumtakia happy birthday, akisema happy birthday baba, huku akiweka kopa za love. Naye Whozu akaja akamjibu I love you shununu wa baba, huku naye akitupia kopa za love. Posti ambayo imewagusa baadhi ya watu na kufurahia, huku wengine wakiandika ya kwao mengi kuhusiana na penzi hilo. Baba Levo aliweka mikono kama yani imeshindikana au yani ni mikono fulani hivyo kuonesha kwamba mmeshindikana ama iwezekani ama yani kuna namna ameiweka, tujue aliwaza nini, labda kwenye interviews huko mbele Baba Levo atakuja kufunguka. Lakini wengine alikuja akamwambia Wema jifunze ku move on, si kwa ubaya. Lakini yuko shabiki mwingine akasema nikiwaambiaga msiingilie mahusiano ya watu wanaolala bila nguo hamsikii. Huku mwingine akasema hata ungekuwa wewe unaweza muacha mtoto 2000. Mwingine akasema Madam Wema, itoshe kusema tumechoka kuzalilishwa na hizo mambo zako. Lakini wengine wakacomment raha. Huyu mwingine akasema kumbe hamkuachana. Haya tunataka ndoa sasa. Wengine akasema more life. Mwingine akasema anajiona mwamba humu, kesho saa 11 asubuhi tuende naye kwa Mwakinyo tukaokote nazi. Kwa wengine akasema kwa hiyo Chimama tumeachiwa sisi. So hizo zote ni comment ambazo zimekuwa zikikomentiwa huko mtandaoni, zikionyesha kwamba yani zikiwashtua watu kuhusiana na penzi hili. Ye mwenyewe Whozu ameahidi siku ya leo ataisherehekea birthday yake kitofauti. Kinamna gani? Amesema atakula birthday yake na watoto yatima, ambayo anatarajia kufanya hivyo jioni muda wa kufuturu maeneo ya Ambweni huko. So tutasikia baadaye kama kuna lolote kitu ataamua kufunguka kuhusiana na hile penzi lao na kilichotokea. Kaa karibu na Ayo TV, ripota wako Entertainment Vidox. Niko kazini kwa ajili ya hiyo kazi. Nitakuletea baadaye exclusive hapa hapa.